Angalia Bwana.
Nazidi kukualika katika ibada ya teenagers Bwana, ukatuongoze jinsi upendavyo Baba, malaika wako Baba yangu akapate kusimama mahali hapa Baba, tunapoondoka katika ibada hii Bwana, tusijiongoze wenyewe bali ukatuongoze wewe, kuonekana mahali hapa Baba, tunapoanza mwanzo mwema na mwisho mwema, sifa na utukufu na kurejeshea katika jina la Yesu Kristo nimeomba na tukuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Wangapi wanafurahi siku ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu sana. Tupige makofi, shangwe na vigelegele kwa ajili ya kukaribisha mtumishi wetu siku ya leo. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa ameniwezesha, amenipa nguvu na uhai siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wake, yaani nimepata kusimama mahali hapa tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sitakuwa mrefu sana. Tutaenda katika neno letu la leo, tutatoka katika kitabu cha Zaburi 112 kuanzia 1. Amina, tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Tazama Baba, tunasema ni asante kwa siku ya leo Baba. Umeniongoza hadi nimepata kufika mahali hapa salama Baba. Tazama Mungu wangu Jehova Baba, nahitaji ukanisamehe dhambi na makosa yangu yote Baba. Ukanitakase na kunifanya kuwa mpya Mungu wangu. Endapo naenda kuwalisha watoto wako neno lako la leo Baba. Nenda kuwatakasa kwa uongozi Mungu wangu. Nisinene yaliyo yangu bali nikanena yaliyo yako Baba. Ukawatakase kwa wako masikio ya kiroho Baba, wakaweza kusikia neno lako na kulitendea kazi Mungu wangu. Wakazidi kuyashika maagizo yako kwa kweli Mungu na unaweza. Kwa yote aliyo nimeomba na ambayo sijaombea Baba, acha ukaniombee na ukatimize. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba kuamini.
Nasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Zaburi 112 kuanzia 1 inasema, haleluya! Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mambo heri mtu yule amchaye Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Heri yeye uliyeacha kazi zako na kuja kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Usidhanie umekuja hapa kanisani bure. Kuna kitu Mungu amekupangia mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Heri wewe uliyeacha shughuli zako zote na kuja kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Katika neno la Sunday school tumeambiwa tuwe na shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Umeacha kazi zako zote umekuja katika hekalu lako umekuja katika hekalu la Bwana kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakubariki na kukuongezea baraka. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Utakuwa hodari kwa sababu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Iwapo huko nyuma ulikuwa unateseka, watu wanakudharau, lakini kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja nawe, sasa unaonekana mtu shifaa. Bwana Yesu asifiwe. Watu walikuwa wanakudharau huko nyuma, lakini sasa hawezi kudharau tena kwa kuwa Mungu amekutengeneza na amekuweka kuwa mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Zidi na kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani kwako kutakuwa na utajiri ambao Bwana atakuwa amekuletea. Bwana Yesu asifiwe. Si utajiri wa kiuchawi wala si utajiri wa kidevil worship, lakini utakuwa ni utajiri wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Katika nyumba yako kutakuwa utajiri na mali. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa hakuna maisha tena ya kuteseka. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa hakuna tena kudharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hata kama hapo nyuma kulikuwa kuna watu wanakudharau, lakini kuanzia sasa hakuna atakaye kudharau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Walikuwa wanakudharau, wanakuona kama mpumbavu, lakini sasa umekuwa mtu shupavu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Nuru huwazukia wenye adili gizani, anafadhili na huruma na haki. Heri atendaye fadhili na kukopesha, atekelezaye mambo yake kwa haki.
Bwana Yesu asifiwe. Heri wewe unayemcha Bwana, unatekeleza mambo yako kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Hutaki hata kumdharau Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Mmesikia neno? Mmesikia neno? Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa neno zuri la kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Natumai nyote mmebarikiwa. Sasa imefika wakati wa kuombea sadaka. Tusimame sote ishara kumheshimu Mungu. Na mwalika naomba niombee sadaka. Tuamini kwa ajili ya matoleo. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Nasema ni asante kwa ajili ya kila kipindi Mungu wangu Baba. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu katika ibada hii. Tumeanza vyema pamoja na nguvu zako na uwepo wako Bwana. Na sasa leo imefika wakati wa matoleo Mungu wangu. Tunasogeza dhabihu zetu mikononi mwako Baba. Nenda kabale kututakasa Mungu wangu. Takasa matoleo tunapoenda kukutolea. Wale ambao hawana Mungu wangu kwa wakati huu, nenda ukapate kuwabariki wakati mwingine akapate kukutolea. Mungu wangu, maana tutaweza bila wewe. Ututie nguvu, tushike mkono. Tunapokutolea milango ya baraka zetu zikapate kufunguliwa, wazazi wetu wakafunguliwe, masomo yetu yakafunguliwe, ukasimama na kila mmoja wetu, maana wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Ni katika jina Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.